Oi, inakuwaje ladies and gentlemen? Asante kwamba all day tunakuwa pamoja na unaifuatilia Now You Know. This is how we do. Mimi naitwa Jonijooo, au sio? Leo kwenye Now You Know tuko na Malaika, au sio? Tafahamu ishi kibao kutoka kwa Malaika na vitu vingine ambavyo ulikuwa uvifahamu kwenye Now You Know. Malaika, inakuwaje? Sio ni aje?
Naiogopa bwana.
Karibu TZ tena.
Wa, asante.
Uko fresh kabisa.
Kabisa.
Umekula kiatu kikali.
Yeah, 65,000,
Shingapi iko? Mwisho wako inakuwa ni shingapi kununua viatu?
100,000 labda na 20, I don't know.
100,000.
150,000 tuseme.
Kwa nini unachora tattoo?
Si mpenzi sana wa tattoo, but mojawapo ilikuwa ni ya kuziba scar hii ya mkono.
Yeah, ya mkononi. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na hasira sana?
Mtu kuniongelea bila kunijua, yani hajawahi kukaa na mimi, but ukimsikia nje afu mfahamu, ukimsikia nje jinsi anavyokuongelea ni kama vile ambavyo ushakukaa na wewe.
Okay. Nikienda nyumbani kwenye friji, kitu gani ambacho siwezi kukikosa?
Juice ya kutengeneza.
Kwa nini unaipenda?
Nafikiri nimekulia hivyo, mamangu amekuwa akitutengenezea juice toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo nahisi kwamba ni vitu ambavyo nimekuwa nayo, yani nikikosa sijisikii vizuri.
Movie gani ambao unapenda kuirudia sana? Yaani umeangalia mara moja mpaka mara nne, mara tano.
Ni movie animation Moana.
Nice. Mtaa gani ambao Dar es Salaam hujawahi kuishi, unatamani kwenda kukaa?
Sijai kufikiriaga.
Mtaa gani ambao unaukubali da? Hamna sehemu yote ambayo unaikubali?
Sehemu nyingi tu. Nikisema Masaki nimeshakaa Masaki. Nikisema Mikocheni nishakaa Mikocheni. Nikisema Uswahilini nishakaa Magomeni. So nimeshaishi maisha ya juu, afu nimeshaishi maisha ya chini. Kwa hiyo naonaga vyote ni sawa.
Well, hebu jidescribe Malaika ni nani kwa maneno matatu.
Mcheshi, mchapakazi, mwenye hasira kidogo.
Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na followers wako kwenye Instagram?
Wana patience na mimi kwa sababu sijawahi kukutana na matusi makali, sijawahi kukutana na vitu ambavyo vinaweza kunisumbua akili sana. Wanaofollow ni watu sahihi ambao wanafuatilia tu kazi zangu na sio vitu vingine.
Weakness yako ni nini?
Kusimama mbele za watu kuongea.
Ah, kwa kumbe hapa tuko wengi tayari kuna weakness inakuwaje?
Yeah, inakuwaga kidogo inanisumbua, inabidi nijipange sana.
Ukiwa off nyumbani vitu gani unapenda kufanya?
Napenda kucheza, ni mpenzi wa rede, yani nikiongeaga napendaga kwa sababu ni moja ya mazoezi vile vile na ni kitu ambacho nakipenda.
Nikisema Malaika unaringa unajisikia sana.
Nadhani ni kwa sababu hujakaa karibu na mimi kunifahamu Malaika ni nani.
Comment gani ambayo mtu alishia comment kwenye Instagram huwezi kuisahau?
Kuna mtu alinitukana mimi akamtukana na mama yangu pia.
Okay, mtu wa mwisho kukupigia simu wakati unakuja hapa alikuwa ni nani?
Rafiki yangu kutoka nje.
Kitu gani ambacho mliongea?
Anajuaga sometimes nikiwa naenda kwenye interview nakuwa nervous kidogo, kwa alinipigia kuniambia like calm down na nini, kila kitu itaenda sawa, so just be careful na kuwa makini kidogo na maswali.
Kwa nini unaweka password kwenye simu yako?
Kwa sababu ya watoto wa ndugu zangu mara nyingi huwa wanakuja alafu wakija wanataka kucheza labda magame manini, so kuna sehemu huwa naziweka password kwa sababu labda sometimes niko kwenye magroup, kwa hiyo wanaweza kutuma picha za ajabu na huwa sipendi wale watoto waweze kuona picha za ajabu.
Ushawahi kutumia mkorogo?
Hapana.
Kitu gani ambacho unakipenda kwenye mwili wako?
Sura yangu, umbo langu.
Eh bwana, hii inaitwa Now You Know, au sio? Nilikuwa na Malaika leo. Mimi naitwa Jonijooo. Asante pia kwa kwamba all day tunakuwa pamoja kupitia Instagram yangu. This is how we do. Aleni pale kati, behind the camera yupo Derek. Much respect, au sio?